Ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf azim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tutaingia katika darasa yetu, tutaelezana pia fadhila na faida ambazo zinapatikana katika Suratul Ikhlas. Hadithi ya leo inasema: wa akhraj al-Bayhaqi wa Ibn Adi an Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu an nabii sallallahu alaihi wasallam annahu qala, Bwana Mtume anasema, man qaraa qul huwallahu ahad mi'ata marra, mtu atakayesoma qul huwallahu ahad mara 100, ghafara Allahu lahu khati'atahu 50 aman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe madhambi yako ya miaka 50 iliyopita. Ukisoma Ikhlas mara 100 kwa siku, basi Mwenyezi Mungu anakusamehe madhambi yako ya miaka 50 iliyopita. Majtanabat khisala arba, ikiwa mtu huyo amejiepusha na mambo manne. Ukisoma Ikhlas mara 50 kwa siku moja tu, Allah, ukisoma Ikhlas mara 100 kwa siku moja tu, Allah atakusamehe madhambi yako ya miaka 50 iliyopita ikiwa umejiepusha na mambo haya manne. Jambo la kwanza, addimau, ukiwa umejiepusha kumwaga damu za watu, kuwadhulumu watu. La pili, wal amwali, ukiwa si mharibifu wa mali. La tatu, wal furuja, ukijihifadhi tupu zako ukawa si mzinifu. Na la nne, wal ashirba, na ukiwa unahunywi vinywaji vya pombe. Mambo manne haya: kumwaga damu, kuharibu mali, kujiepusha na zinaa furuji, wal ashriba, na ukijiepusha kunywa vinywaji vibaya. Mambo manne haya ukijiepusha nayo, alafu kwa siku ukisoma Ikhlasi mara 100, basi Allah atakusamehe madhambi yako ya miaka 50 iliyopita nyuma. Soma leo sura hii ili Allah kusamehe madhambi yako kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi darasa ni tamu, darasa ni nzuri, na katafute hichi kitabu kinaitwa Kitabu Al-Musabbiati Tuhfatul Abrari, kina faida nyingi sana. Ikhlasi mara 100 faida zake ni hizo. Allah atakusamehe madhambi yako ya miaka 50 iliyopita ukisoma mara 100 kwa siku. Mwenyezi Mungu atujalie kheri, atusamehe madhambi yetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.